E bwana, kama kawa kama kawaida, kupitia channel yako pendwa ya Entertainment Rick Media, sehemu pekee ambapo tunakusogezea zile exclusive interview na mastaa mbalimbali ambao wanafanya we bongo movie, bongo flavor, chochote kile, fashion. Kama unavyojua Rick Media ni chemba la entertainment. Na leo hii tumefanikiwa kumpata mmoja kati ya warembo wazuri kutoka kwenye muziki wa Injili sasa hivi, so muziki wa bongo flavor tena, anaitwa Pretty Kind. Mambo?
Shalom.
Shalom.
Yes, habari.
Hivi hapo nimeitikia sasa yule sasa nimekwambia mambo ukasema shalom. Na mimi katika shalom ni sawa?
Ni sawa kwa sababu kwa Mkristo sisi tunasema shalom kwa sababu hata kwenye Biblia ipo. Kwa hiyo yani mtu akisema labda habari, nikiitikia labda nikasema shalom, ni salamu ambayo ni ya Kristo. Yeah.
Shalom inakuwa na maana gani sasa kwa mtu ambaye afahamu?
Ni salamu, ni kwamba labda unamsalimia Mkristo mwenzio shalom, shalom ndio salamu ambayo tunasalimia sisi wa Kristo kwa sababu neno ambalo lipo kwenye Biblia pia. Yeah.
Sawa, how far kwanza ningependa kufahamu sasa hivi umekuwa kimya sana Pretty Kind. Umebadili sasa hivi, umebadilika kutoka kule ambapo ulikuwa mara ya kwanza, sasa hivi umekuwa umeokoka, si ndio? Maamuzi ya kuokoka kwanza ningependa kufahamu hapa yalikuwa yameclick kwenye kichwa chako kwa muda gani mpaka sasa ukaamua kuimplement now niokoke?
Yaani kwenye maisha, yani unakuta unakuwa hujui nini kinachofuata. Yani kwa mfano labda leo sijui kesho yangu itakuwa vipi. Kwa hiyo mimi kulingana na maisha ambayo nilikuwa naishi, Mungu anasema kwamba hutakiwi kuongelea mambo yaliyopita kwa sababu yeye kwamba anasema kwamba anakusamehe dhambi zako zote na anafuta yale yote ya kale. Kwa hiyo huwezi kuwa unakumbushia yale ya kale, unaona? Yaani imetokea tu, ni mpango wa Mwenyezi Mungu, sio yani ni Mungu alipanga mwisho wangu uje kuwa hivi. Yeah.
Sasa pamoja na kubadilika huko, haujawahi kufikiria labda uweze kubadili hata jina ambalo watu wanakufahamu? Sasa hiyo wanakufahamu kama Pretty Kind, Pretty Kind, labda kwa jina lako lile halisia, au Pretty Kind ni jina lako halisia. Mabadiliko yako hayaja na jina, mabadiliko ya jina labda.
Jina langu mimi naitwa Susan Michael, watu wengi wanalifahamu hilo jina, lakini jina langu ambalo ni maarufu naitwa Pretty Kind, ambao watu wanalifahamu kwa siku nyingi. Yaani ni kila kitu ni processing. Unajua kwamba unaposema umeokoka, haujaokoka kwa ajili ya watu, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na kuokoka inakuta kwamba kuna roho ambao anakuta na kuongoza, Roho Mtakatifu. Ina maana kwamba utakuwa unafanya vitu jinsi ambavyo Roho anapokuongoza. Yaani ukisema kwamba nataka mimi niokoke tu kuonyesha watu kama nimeokoka, yaani watu wanaona mimi nimeokoka Pretty Kind, yaani kumuonyesha mwanadamu nitakuwa mtenda Mungu dhambi, unaona? Kwa kwamba ni kitu ambacho Mungu akitaka nitafanya, kwa sababu kwamba ni mabadiliko ambayo yanatokea kulingana na Roho wa Mungu anapokuongoza, anapokuelekeza jinsi ya kufanya. Ndio.
Hakukuwa na ugumu wa kuwaaminisha wanadamu kipindi ambacho umeokoka zile siku za mwanzoni kwamba oh, umeokoka kweli, labda marafiki zako na nini?
Cha kwanza nilijikuta tu imetokea tu nikaa yani mara kwanza ilikuwa kama vile kuna changamoto, kwa sababu wanasema kwamba unapookoka ndio vita inaanza kiroho. Unapokuwa labda hujaokoka, maisha ambayo unakuta unaishi unaona ni yani huwezi tu kuona vita za kiroho, lakini unavookoka ina maana kwamba ndio unaingia sasa kwenye lile battle, unaona ile vita ya kiroho ambayo unapingana na shetani, kwa sababu unaamua kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, unaacha yale maisha ya kidunia. Ina maana kwamba shetani yeye mwenyewe hawezi kukuacha tu kwamba ulikuwa labda ulikuwa mtumwa wake alafu leo umemgeukia Mungu akaya kuangalia kuna zile pato. Mimi kitu ambacho napenda kumshukuru Mungu sana, kwanza Mungu amenipa ujasiri wa kutokuangalia watu wanasema nini, wanaongea nini, kwa sababu mimi naamini kwamba nimekuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si kwa ajili ya mwanadamu. Na naishi kwa ajili ya kumpendeza Mungu, kwa sababu kesho na kesho kutwa maisha yangu yatakapokuja kuishia itakuwa mimi na Mungu, si mwanadamu. Na nimetambua kwamba kitu ambacho kwenye maisha yangu ambacho tukiwa siku zote nikiangalia ni Mungu, kwa sababu naishi kwa ajili ya neema ya Mwenyezi Mungu. Hata kukaa hapa kuongea na neema ya Mwenyezi Mungu, unaona? Kwa sababu hata kuona siku ya leo ni kibali pia Mungu ambacho amenipatia. Kuna watu wengi walitamani kuona siku ya leo lakini hawajaiona. Lakini mimi siwezi kumwangalia yule kwamba anataka niamini mimi, lakini Mungu mwenyewe atadhihirisha, kwa sababu anasema kwamba tunayoyapitia kwenye maisha anatengeneza shuhuda, unaona. Kwa hiyo siku ikifika Mungu mwenyewe kidogo kidogo ataamua kujidhihirisha, na hakuna mtu ambaye ana nguvu kama Mungu. Mungu ndio anayetawala dunia na mbinguni. Na maana wakati wake mwenyewe unapofika, kadri siku zinapozidi kwenda, ataamua kudhihirika mwenyewe. Yeah.
So far kuokoka kwako hakuja kupunguza labda marafiki ambao ulikuwa nao na share nao vitu vingi, au wamebaki kuwa the same, mmekuwa na relationship ile ambayo mmekuwa mara ya kwanza, au tayari nao wamesha kama vile mmetengana kwa sababu sasa hivi mmeishi katika dunia mbili tofauti na mawazo, mtazamo, kila kitu?
Cha kwanza mimi sijawahi kuwa na marafiki sana kwamba rafiki permanent, kwa sababu hata kabla sijaokoka nilikuwa na marafiki tulikuwa tukikaa hivi, nilikuwa nakaa na marafiki tulikuwa tuwezi kupatana kwa muda mrefu. Inatokea tu vitu fulani hivi unashangaa rafiki wanaondoka. Lakini sasa hivi najua kwamba Mungu hakutaka niwe na wale watu, kwa sababu labda ningekuwa na marafiki wengi wangenipelekea kwa yani kuingia katika mazingira ambayo sio sahihi. Na unapokuwa na kusudi la Mungu, yani Mungu anakusudi na wewe kwenye maisha yako. Ina maana kuna baadhi ya watu wanaweza kuwa wanakuja kwenye maisha yako alafu wanaondoka tu. Usijue kama wameondoka kwa sababu gani. Unakuta sio kusudi la Mungu wale watu kuwepo kwenye maisha yako. Sina marafiki sana, ila tu nawapenda kanisani, namshukuru Mungu, nimekutana na watu ambao ni wapya sasa hivi, watu wenye hofu na Mungu, wanaomjua Mungu, najifunza vitu vingi kutoka kwao. Yaani naishi maisha yenye amani sana sasa hivi tofauti na mwanzo. Ndio.
Sasa hivi umekuwa ni darasa tosha kwa wasichana wenzako, lakini pia hata kwa wanaume ambao pengine wapo katika njia ambayo ya mkono wa kushoto, lakini wanatamani kuja kulia inakuwa ni ngumu, lakini wakikuona wewe wanaamini kabisa kwamba da, kumbe inawezekana ikawa hivyo. Ningependa kufahamu katika maisha yako ya kushoto ambao uliyapitia hapo mwanzoni, maana sasa hivi upo sehemu sahihi zaidi, kitu gani ambacho kitabaki kwenye kumbukumbu ya kichwa chako kati ya matukio ambayo yalishakutokea kwenye maisha yako? Najua siku zote mwokovu bwana wanatoa ushuhuda kwamba mimi nisha face kitu hichi kitu hichi, pengine hata yule ambaye amepitia changamoto fulani asione ni kubwa zaidi kuliko ile ambayo umeipitia wewe.
Cha kwanza mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Najiona ni mtu ambaye ni mwenye bahati, alafu Mungu ananipenda sana kwa sababu maisha ambayo mimi nimepitia au maisha ambayo niliishi, nishakutoa story yangu zamani, na nimejua kwamba ile story nilitoa ili kuweza kutoa mzigo ambao ningekuwa nao. Ningeendelea kukaa na ile story la zamani, yani ningeendelea, unajua dhambi inapoingia, yani dhambi inapoingia kwako ina maana inatafuna uko, kwa sababu ni roho tayari. Ni kitu ambacho namshukuru sana Mungu kwa sababu nimepitia vitu vingi sana, maisha ambayo nilikuwa naishi, story ya yaani vitu ambavyo nimepitia ni vitu yani viko kwenye mtandao, vitu vingi kwenye mtandao. Yaani kitu ambacho namshukuru Mungu, kila nikikaa nasema Mungu kweli ananipenda sana kwa sababu ya afya yangu. Nilikuwa na watu, naishi na watu wengi ambao nilikuwa tunaishi kwenye mazingira. Wengi wamewasili, yani wengi wamekufa na magonjwa, yani wengi wameishia maisha ambayo sio mazuri, wanatatua na nini. Lakini mimi namshukuru Mungu nikijiangalia hivi sina hizo alama, sina magonjwa, nina afya nzuri na toka nimeokoka maisha yangu yanazidi kuwa mazuri kila siku. Yaani namshukuru Mungu sana.
Labda kwa watu ambao hawafahamu, Pretty Kind ni moja kati ya watu maarufu ambao walipitia changamoto mbili tatu za maisha, safari kutoka Dar es Salaam kuelekea India, right? Si ndio? Kuelekea India ukakuta kule tunafanya biashara za ngono, si ndio? Biashara ya kuuza mwili, na wewe ukapitia hizo changamoto za maisha, pengine labda mtu alikuwa afahamu, sababu sio wote ambao labda wametazama historia ya maisha yako. So far sasa hivi unafanya muziki pia, si ndio? Unaendelea kufanya muziki, right?
Kwa sasa hivi nimekaa kwanza, nimeamua kwanza nitulie, lakini nitafanya, ila sitofanya Bongo Flava, nitafanya gospel kwa sababu nataka nimtumikie, yani nimeamua kumtumikia Mungu na siwezi kuingia tu studio nikaanza kuimba nyimbo, lazima kwanza Roho Mtakatifu aniongoze kwamba niimbe nini, nifanye nini, kwa sababu hii ni kazi ya kumtumikia Mungu, sio kwamba tunaamua nenda studio nikarekodi nyimbo niimbe. Nitaimba nyimbo ambayo ya kutaka mimi mwenyewe haitokwenda, kwa sababu lazima niimbe kitu ambacho Roho wa Mungu ataka nifanye kitu ambacho fanya nini itakampendeza yeye, alafu kitaenda kuokoa watu wengine. Yani kwa watu ambao wanifahamu labda, lakini najua watu wengi wanifahamu. Yaani siwezi kurudisha ile story nianze kuelezea kwa sababu
Shortly, kwa sababu sio kila mtu Pretty Kind ameangalia interview yako.
neno la Mungu linasema kwamba yani kulingana, nashindwa kurudi kwa sababu kulingana kwa neno la Mungu linaposema, lazima uishi kulingana na neno la Mungu linaposema. Yaani unaporudisha ile kitu ambacho kilipita unakirudisha tena, unampa shetani mlango wa kuweza kukuingilia tena, kwa sababu shetani anapenda kutafuta mlango, kama mlango gani ambao uko wazi. Akiona kwamba kuna upenyo fulani umetokea, anaingilia pale pale, anaanza kukuataki, unaona. Mimi tu siwezi kurudia ile story ile. Unaweza kaangalia kwenye mtandao, yaani unaweza kaangalia kwenye mtandao, kwenye vitu vile vipo. Lakini kwa mimi binafsi napenda sana kuongelea sasa hivi mambo yangu ya sasa hivi. Yale ya nyuma ya kale yamepita. Sasa hivi ni mtu mpya ambaye nimezaliwa tena upya. Ndio.
Sasa hivi umeokoka. Kuna baadhi ya wasanii ulikuwa nao karibu, naamini labda ukaribu ile nini. Msanii gani ambaye sasa hivi upo naye karibu pamoja na situation ambayo uko nayo sasa hivi na maisha mapya ambayo upo nayo, lakini still una share naye baadhi ya vitu, labda kwa sababu labda amekubali kwamba ni hakika Pretty Kind sasa hivi yuko hivi, lakini pamoja na kuwa hivyo unasema kwamba Yesu hakuja kwa ajili ya watu wasafi, kuja kwa ajili ya wale ambao kuwarudisha kundini. Msanii gani ambaye upo naye karibu sasa hivi?
Kwa upande wa swala wa wasanii, kwa kweli sasa hivi niko mimi peke yangu. Alafu nimekuwa sana sana muda wangu nautumia kanisani. Yaani muda wangu mwingi sana sijabezi sana kwenye hivyo vitu ambaye ni hivi. Niko sana sana niko tu mimi kwa sababu nenda vile anapotaka leo niende. Na ni kweli Yesu alikuja kwa ajili ya watu ambao wenye dhambi kama mimi ambaye nilikuwa, unaona hakuna ambaye ni mtu mtakatifu. Hata mimi na dhambi, sio kama labda mimi ni mtakatifu sababu nimeokoka, hapana. Ndio maana tunaomba rehema kila siku, unaona. Unaweza kuwa unasema kwamba mimi labda sina dhambi, lakini hata ile tu kuongea, kuwaza moyoni mwako, unaweza kuwaza jambo baya, hiyo ni dhambi, yaani hiyo ni dhambi pia. Kwa hiyo kwamba hakuna mtu ambaye ni mkamilifu mbele za Mwenyezi Mungu, bado tuna nini? Tuna dhambi. Kitu kingine ambacho nikasema kwamba ni mtu gani ambaye niko naye karibu, tunaongea lakini sio kwamba ile nini hivi hivi, hapana. Yaani muda wangu mwingi sasa hivi ambao nautumia ni kwa, yaani nautumia kuweza kumjua Mungu zaidi, kwa sababu nahitaji nimjue zaidi. Nataka nimtumikie, lazima nimjue zaidi Mungu. Ndio.
Ukirudi kwenye gospel, unatarajia labda ku change jina kutoka kwenye Pretty Kind, labda utatumia jina lako Susan. Susan nani umesema?
Kuhusu kazi, ya kuhusu kazi kwamba nitafanya kazi gani, yani nikianza kuimba, hata kuongea yangu sasa hivi imebadilika ukiangalia jinsi ninavyoongea. Ukienda kuangalia zamani tofauti nilivyokuwa naweza kuongea.
Naona.
Pia namshukuru Mungu sana kwa change kubwa kwenye maisha yangu ambayo anaendelea kuzifanya kila siku. Itategemea kwa sababu lazima nijue kwamba ni Susan Michael. Unaona, mtumishi fulani Susan Michael, lazima jina langu litatambulika kwa sababu ni jina ambalo Mwenyezi Mungu ndio ni ambaye analitambua. Unaona? Yeah.
Of course, siku ambayo kuna siku uliposti umeshika Bible, ulipitia sana, watu walikutusi sana. Pengine hata sasa hivi unapitia changamoto, ni watu bado hawaamini. Wewe una take vipi watu wanapokuwa wanakuchallenge kwenye mitandao ya kijamii, bwana, ai wewe bwana yule yule tu usituigizie hapa maisha na nini na nini na nini, mdangaji na nini, so maneno kama huo ya hapo siku zote.
Ndio.
Wewe unayapokeaje ukiwa kama mtu ambaye kweli umebadilika, lakini una watu wanashindwa kukuamini, na unadhani haswa kuna ugumu gani watu inawafanya iwe ngumu sana kukuamini? Pengine labda mavazi, watategemea unavaa tu nguo labda let's say kama suti si na nini na nini, kwa sababu unaona bado unavaa labda suruali na nini, ndio vinafanya wasiamini.
Ni kweli naona watu wana comment vitu vingi wanakuwa wanaviongea kwenye akaunti yangu, mtu anaweza akaongea anavyotaka yeye mwenyewe, lakini mimi napenda kusema jambo moja kwamba tusipende sana kuhukumu, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba katika Mathayo kwamba usihukumu usije ukahukumiwa, kwa sababu kile unachotamka kinywa chako ndio kile ambacho Mungu atakutendea wewe. Kwa hiyo mtu hata kama akiandika hivi, yani labda akiniambia kitu ambacho naona kwamba hiki sio sahihi, naogopa kuweka jambo kwa sababu shetani anaweza kumtumia mtu kukukwaza wewe ili apate njia ya kufanya nini, ya kukuweza kukuvamia. Kwa hiyo mtu anaweza akaandika hivi kwa sababu sio kosa lake, anakuta hajui atendalo. Unaona? Na mimi kwa sababu simtumikii mwanadamu, namtumikia Mungu, yaani namtafuta Mungu, siwezi kumjibu kwa sababu naamini kwamba kuna wakati ya mambo yote yatakwisha. Unaona? Kuna mtu alikuwa Sauli kwenye Bible. Alikuwa ni mtu ambaye ni mtenda dhambi. Aliua watu wengi sana, watumishi wa Mungu, asante Yesu. Lakini Mungu alimbadilisha Sauli akamfanya akawa mtumishi wake na akabeba jina lake. Kwa kwamba hata watu wanapozidi kuongea yale maneno anazidi kuongea, kwa sababu mimi naongozwa na Roho wa Mungu. Hata kama mtu akiongea hainihusu kuni moyoni kunikaa, yaani ni kwamba ile roho yaani labda ikae niumize, hapana, kwa sababu Roho wa Mungu ni roho mwenye hekima na mwenye maarifa. Hata kama mtu atakwambia kitu atakukwaza, atakwambia tu muache tu. Yaani ukishakuwa na Roho Mtakatifu, hata kama kuna kitu ambacho unakuta kinakuja kitu cha kukuku nini. Kwanza nilikuwa na hasira sana zamani, nilikuwa ni mtu mwenye hasira, alafu nilikuwa siwezi kukaa hata hivi. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, hata kama mtu akinikwaza, akifanya kitu ambacho naona kwamba kinapelekea ugomvi, sitaweza kugombana, yaani nitamwangalia tu hivi, kwa sababu tayari na Roho wa Mungu ndani mwangu. Yaani Roho ambaye kwanza, kitu cha kwanza anakupa uvumilivu, self control, kwamba uweze kuweza kujicontrol, unaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mtu akiongea hivi hivi, mimi naomba tu Mwenyezi Mungu awarehemu kama anavyonirehemu mimi, kwa sababu hawajui watendalo, na wenyewe wana mamlaka mimi ya kunihukumu. Unaona? Kama yaani hawezi wao kunihukumu kwa sababu hajaniumba, aliniumba ni Mungu, na Mungu ndo anajua mwisho, na Mungu ndo anajua panaponipeleka.
Ulishawahi kulia kutokana na maneno au ukikumbuka nyuma yako, ushawahi kukaa chini ukalia, watu wanakuattack sana maneno na nini, ukaa chini ukalia?
Kiukweli, yani hapana. Kwa sababu gani? Mimi neno la Mungu linasema kwamba ukiweka pain moyoni mwako, unaona? Kwa sababu ukilia unatengeneza ambayo ni pain, unaona? Yaani kuna vitu ambavyo ukivifanya katika ulimwengu wa roho, Unakuwa unatengeneza mazingira ambayo mabaya, umeelewa? Yaani labda ukifikiria, labda ukianza kulia, kusononeka, unakuwa unatengeneza hata kwanza unamsononesha Roho wa Mungu, ambaye Roho Mtakatifu, unamfanya anasononeka. Yaani uwezi, yaani ukishakuwa Roho Mtakatifu, unakuwa unaishi very, unakuwa uko na amani hata kama mtu akiongea hivi. Kwanza unakuwa hata uangalie lile analoongea mwanadamu, kwa sababu unakuwa unaangalia vitu ambavyo Mungu anasema nini, neno linasemaje. Ndio.
Of course sasa hivi una maisha mapya, system mpya kabisa ya maisha, kuanzia marafiki, kuanzia hata kazi ambazo unazifanya kuingiza pesa, si ndio? Sasa hivi Pretty Kind, mtu akitaka kufahamu unafanya shughuli gani zaidi ili kuendeleza maisha yako?
Cha kwanza nilikuwepo naimba mwaka jana, niliacha, nilistop kwanza, na kazi zangu za sanaa ambazo zipo ndani na filamu ambayo inaitwa Kilio cha Mnyonge. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu akinijalia hivi karibuni nitaweza kuitoa. Kwa sasa hivi nilikuwa tumekaa nyumbani, kiukweli nilikuwa tumekaa nyumbani na nilikuwa najaribu nini cha kufanya, lakini nimekaa tu nyumbani kiukweli, sina kazi, nimekaa tu. Lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu ananyanyua watu kwa ajili yangu, unaona, kwa ajili yangu, kwa ajili ya kunisupport, kunisaidia hapa na kwa sababu mimi ni mtoto wa kike, natakiwa nile, niweke watu kwenye gari, nifanye. Yaani Mungu amekuwa mwaminifu kwenye maisha yangu sana. Nilipokuwa naishi zamani, nilikuwa naishi si huko Sinza, si huko nini, nilikuwa nakaa Sinza, hapa Sinza Uzuri, huko kwa Mtogolo huko. Lakini nilipookoka nilikuwa nakaa chumba kimoja, nikapata yani upande. Yaani namshukuru Mungu. Yaani toka nimeacha vile vitu ambavyo vilikuwa vinampendezi Mungu, maisha yangu yamebadilika na Mungu ananinyulia watu, kwa sababu Mungu anapokuhitaji anakutengenezea njia. Unaona? Mungu akikutaka wewe umtumikie, anakunyulia watu. Ambao mtu akanyua labda mtu ambaye, yani kuna watu ambao malaika wao ni watu ambao wanatumwa na Mungu kukubariki wewe. Lakini hivi karibuni Mwenyezi Mungu akijalia, sipendi sana siku hizi kuangalia mipango yangu kwamba nitafanya hivi, nitafanya hivi. Kuna vitu vingi ambavyo nitavifanya kulingana na jinsi Mungu atakavyonijalia na kuweza kuniingizia kipato. Kwa sababu siwezi kumtumikia Mungu pasipokuwa na kitu chochote nini kiniingizia kipato. Lazima nitengeneze msingi wa kuweza kuniingizia kipato, kwa sababu kama anasema kwamba asifanye kazi na asile, lazima nifanye kazi na huku nimtumikie Mungu. Hivi karibuni kuna vitu vingi ambavyo nitaweza kuvifanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akinipa nguvu, akinipa kibali. Lakini kwa sasa hivi siwezi kusema kwamba hiki ni, kwa sababu unaweza ukapanga hiki leo, Mungu naye anakupangia kitu kingine. Sasa nataka labda nifanye hivi, ukaambiwa kesho ufanye hivi. Kwa sababu Roho anaweza kukwambia nataka ufanye hivi, huwezi kubishana na Roho wa Mungu. Ndio.
Je, ni kweli mabadiliko ya Pretty Kind yamechangiwa na BASATA? Impact ya BASATA imemfanya Pretty Kind abadilike?
Yaani BASATA, yani watu wanaweza kufikiria hivyo, lakini Mungu akitaka kukutoa sehemu lazima kuwe kuna sababu, unaona? Lazima kuwe kuna sababu ambayo Mungu aitumie kukutoa sehemu. Kwa mfano kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Yusufu. Yusufu alikuwa, ndugu zake walikuwa wanamchukia, walitaka kumuuza Yusufu, walitaka kumuua. Lakini kaka yake ambaye ni Reuben alitaka kumsaidia Yusufu. Mungu alimtumia ndugu yake kumsaidia. Unaona? Ikabidi amweke kwenye nini, kwenye pipa ili wasimuue. Lakini akamtumia akaweza kumuuza wapi? Utumwani. Ndio sehemu ambayo kulikuwa kuna mafanikio nani? Ya Yusufu. Ndio Yusufu, Mungu aenda akambariki Yusufu kupitia nchi nyingine ambayo ni ya Misri. Kwa maana kama BASATA inaweza kuwa labda alikuwa ni daraja ambalo Mungu alitaka kulitumia. Kwamba labda itokee kitu fulani hivi hivi ili nimjue. Mungu ana njia nyingi za kumjua. Labda kitu fulani kitokee ili mimi nimjue, ili mimi nimjue, yani ni hivyo. Labda tu ilikuwa tu ni daraja, lakini sio kwamba wao eti wamenifanya mimi nirudi, yani nirudi upande wa pili, hapana. Ni mpango wa Mungu ambao Mungu aliupanga. Unaona? Ningekuwa sasa hivi sijarudi, ningekuwa sasa hivi sina maisha, ningekuwa sasa hivi na maisha mabaya zaidi, unaona? Sio maisha ambayo sasa hivi kila maisha nilikuwa naishi zamani, nimejua neno la Mungu, nikiyasoma. Ni maisha ambayo yaani kuna roho ambazo ni roho ambazo ni roho za shetani. Unaona? Hata yale mavazi, kukaa hivi, ni maagano ambayo unaingia na shetani pasipo wewe kujua. Unakuwa unatumikia shetani pasipo kwa nini? Kujifahamu. Na unajua kwamba unaishi maisha ambayo sio kumpendeza Mungu, lakini unakuwa tayari uko katika ufalme wa nani? Wa shetani. Na shetani shida yake ni kuharibu, kuua, unaona? Wala sio kubariki. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa hili, kwa sababu nimetoka kwa yale maisha, sasa hivi niko huku. Yeah.
Unapitia changamoto gani sasa hivi?
Ni yani sasa hivi ambacho nakipitia labda kwamba ni pita za kiroho peke yake ambazo Mungu naamini kwamba atanipigania, sitaisha. Yani Kwa sababu kuna ile process ya kumjua Mungu. Kuna kama mtoto anapozaliwa, anatembea, ataanza kwanza nini kutambaa, ukitambaa utatembea, sio asimame. Yaani ni vita za kiroho ambazo nazipitia. Unaona? Kwa sababu kumjua Mungu pia kuna safari. Yaani namshukuru Mungu, lakini Mungu ni mwaminifu, anazidi kunipigania.
Chochote cha kushare na watu ambao wanakufahamu, maana siwezi kusema na mashabiki wako kwa sababu ushajitoa kwenye muziki wa Bongo Flava. Sasa utabaki kwenye uigizaji mpaka tuletee filamu yako tuione na ya gospel tarudi.
Gospel pia nitakuja.
So chochote cha kushare of course na mashabiki wako na Watanzania kwa ujumla ambao watakutazama, wanahitaji pia kujifunza kitu kutoka kwako, lifestyle ambayo ulipitia nyuma, labda watie moyo kwa wale ambao wanahitaji kukufuata ulipo wewe.
Mimi napenda tu kuongea na wasichana wenzangu, labda sio tu wasichana, mama, baba. Kiukweli kwamba tuishi kulingana na neno la Mungu linavyosema, kwa sababu huwezi ukachukua Biblia ukaiedit kwamba labda nataka nifanye hivi nifanye hivi. Tujifunze kulingana na makosa, na Mungu ni mtu, ni Mungu, Mungu ni mtu, ni Mungu wa neema na fadhili nyingi. Mungu anaweza kukusamehe dhambi zako wakati wote. Mungu anasema kwamba tumrudie yeye, yeye ni mwaminifu, ataturehemu dhambi zetu zote. Kwa hiyo kwamba mtu ambaye labda anaweza kuwa anapitia magumu sana, changamoto ambazo ni nyingi, amini kama Mungu yupo, akimkaribia na yeye atamkaribia, unaona? Ndio hivyo.
Nashukuru sana kwa muda wako. Ilikuwa ngumu sana kukupata sasa hivi hata kupigia simu tena kuna yeye Shalom mtumishi.
Hey,
Bwana, hii ni Rick Media, tulikuwa na sister yetu hapa Pretty Kind, tunasubiri atupe jina yake mpya, sasa ataita Susan Michael.
Susan Michael. Hata Pretty Kind sio mbaya, Susan Michael, wapendwa.
Yeah, Pretty Kind pia. Okay. So tumezungumza naye hapa mawili matatu, najua kuna kitu ambacho umejifunza kwa kweli ambaye unatamani kumfuata huko alipo, maana ni njia sahihi huko alipo. So kila mtu anakaribishwa kuwa karibu na Mungu bana, ni kitu cha msingi sana. Hata mimi umeniinspire kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia niwakumbushe tu Rick Media iko sponsored, powered na Adelina Isaac House of Beauty, ambao wao of course ndio sehemu ambayo tuko wanasuka nini wale wasichana wale, ndo sehemu yake ambayo unaweza ukaja hapa Adelina House of Beauty, wapo Sinza Mori. Ukija hapo utapata huduma zote za kusuka, mawigi na nini, kila kitu. Unaweza kumcheki Instagram, unapatikana kama Adelina Isaac kwa info zaidi. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, behind the camera alikuwa ni director Benny. By the way, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media kwa ajili ya kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Yeah, shout out to CS Image by the way.